Jambo wandugu wapenzi, Yoane 8:1-2 inasema, lakini Yesu alikwenda kwa mulima wa Mizeituni. Asubuhi mapema akaingia tena hekaluni, watu wote wakamukaribia, akakaa kuwafundisha. Yoane 7 ilimalizika na masemo, wakakwenda kila mtu kwa nyumba yake. Yoane 8 inaendelea na masemo, lakini Yesu alikwenda kwa mulima Mizeituni. Kweli mbweha wana pango na ndege wana vioto, lakini mwana wa watu hana pahali pa kulalisha kichwa chake. Alikuwa kama mgeni katika ulimwengu alivyoumba. Tunaona unyenyekevu wa Bwana wetu kama mwana wa Mungu na mwana wa watu. Kutoka hapa alivuka bonde la Kidroni na kuingia hekalu. Pale alikaa kuwafundisha. Tena alinyenyekea kufundisha kwa njia ambazo wangeweza kufahamu. Mara nyingine tunaona Bwana kutembea kama mwana-kondoo wa Mungu, Yohane 1:29. Mara nyingine tunaona Bwana Yesu kusimama, kuita kila mtu kwake ili apokee maji ya uzima bure, Yohane 7:37. Sasa alikaa pamoja na watu ili kuwafundisha. Sasa mawazo. Waliketi kusikiliza maneno yake. Tunaweza kufanya sawa wakati tunaposoma neno la Mungu. Amina.